Habari, my name is Beverly Betwell. Karibu katika kipindi cha Swahili Inspirations, one among the programs zinazoandaliwa na Positivity Project. Leo katika kipindi chetu tumepata fursa ya kumhoji DJ D_ommy kuhusu what he did, what he has gone through to get to the point aliofika leo. Karibu.
DJ D_ommy.
Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje? Uko fresh?
Fresh, karibu. Unajisikiaje?
Nasikia fresh na nasikia vizuri kuwa na positivity leo.
Shukran.
Yeah.
Karibu sana katika kipindi cha Swahili Inspirations.
Yeah.
Tutakuwa na baadhi ya maswali. Unajua a lot of people wanapenda kujua fulani imekuwaje kafika pale.
Yeah. Yeah.
Labda kwa kwanza, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Sasa, mimi naitwa David Omari, ndio imetoka DJ D_ommy.
Historia yako ya maisha kiufupi.
David D Omari Ommy, nikaifupisha ndio ikawa DJ D_ommy. Kama watu wengi hawajui ndio hivyo. Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini nimekulia Arusha. Kwa hiyo maisha yangu mengi sana yalikuwa ni Arusha. Learning process ya DJ mpaka kufikia hapa nimejifunza nikiwa Arusha. Yeah.
Na kuhusu ndoto yako, how did it start? Umeanzaje mpaka umetimiza?
Yani ilikuwa hivi, nakumbuka ilikuwa zamani kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Kili Nani ni Nani. Kwa inarushwaga Channel 10 zamani. Sasa siku hiyo alikuwa anamhoji DJ John Dilinga. Mpaka sasa hivi bado yupo, namchukulia kama baba yangu najua. Alikuwa anahojiwa sasa akawa anafanya hivi na scratch. Nikatokea kupenda, maanake mimi mara ya kwanza nilikuwa mtangazaji zamani sana. Kwa hiyo nilivyoona video nikapenda, nikaona kama ngoja nianze kushift nihamie kwenye ku DJ. Kwa hiyo ndo pale nikaenda ndo mpaka sasa hivi ikawa kitu yangu.
Wow.
Yeah.
Na ni changamoto gani umepitia? Kwa sababu unajua kuna vitu vinaweza vikatokea either kukupush back au kukupa nguvu ya kuendelea mbele.
Kwa kipindi kile wakati naanza, changamoto kubwa ilikuwa ni wazazi. Unajua ni ngumu sana mzazi kuelewa kwamba huyu mtu anataka DJ. Kwa hiyo ili kumconvince mzazi inabidi usome, ufaulu form 4, umaliza form 4, ukafaulu form 6 Moshteki, ikabidi umalize chuo, ndo kidogo mzazi anaweza akakuelewa kwamba kumbe huyu hichi kitu sawa anakipenda, lakini lazima ameenda shule hivyo. Kwa hiyo kumconvince mzazi kwa kipindi kile kutimiza hiyo ndoto ilikuwa ni ngumu kiukweli. Mpaka sasa hivi umeweza kunani, lakini wazazi wangu walikuwa rahisi mara baada ya kumaliza shule. Yeah.
And hasa kwenye hiyo process nzima, huo mtafaruku uliokuwa unatokea, ni kitu gani ambacho kilikuwa kikikupa nguvu, as in kinakupa tumaini kwamba you'll get there, endelea ku.
Mi ni mtu mwenye imani. Mi huwaga na imani sana kitu ambacho nakifanya na huwa sio muoga. Yaani mi nimeshafanya sacrifices nyingi sana kwa sababu ya DJ. Kwa hiyo huwa siogopi wakati na hustle, kuna vitu vinaweza kukatisha tamaa, kuna washikaji wanaweza kuambia wewe DJ itakupeleka wapi wewe, unajua zile itakufikisha wapi wewe, unajua zile. Kwa hiyo mimi huwa kwangu mimi hivyo huwaga ni vitu vidogo sana, na mimi huwaga na focus. Kuna kitu nakiwa nakitaka, yani piga huwa lazima nikipate. Ndio ambavyo nimejiwekea yani. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu ambacho kinani drive mpaka leo hii D_ommy nimeweza kuwa hivi.
Na ni vitu gani ambavyo unaamini ndo major keys au ndo siri ya mafanikio kwako kukupa kuchangia?
Mi nina vitu vyangu vitano ambavyo huwaga ndo nguzo yangu yani. Cha kwanza ni discipline. Hauna discipline huwezi kufanikiwa. Yani hiyo ndo kila kitu yani. Una discipline ya watu, una discipline ya pesa, una discipline ya muda, huwezi kufanikiwa. Nakwambia kabisa for sure. Kitu kingine creativity, lazima uwe mbunifu, lazima ufanye vitu ambavyo watu wengine hawafanyi ili wewe iwe rahisi mtu kukuona. Kwa sababu ukiwa unafanya kitu kama anachofanya Haule, of course yani ni hicho hicho, mbona Haule anafanya, unajua zile. Kitu kingine connection, lazima uwe connected na watu ambao wanaweza wakakusaidia kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kitu kingine ni kufanya kazi kwa bidii, lazima ujitoe, lazima ufanye sacrifices nyingi sana, lazima kuna muda yani inabidi ufanye kazi kwa ziada ili uweze kufikia. Kitu kingine cha mwisho na kikubwa sana kwenye maisha yetu ni Mungu. Lazima tumtegemee Mungu kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. Hizo ndo nguzo zangu tano. Yeah.
Nguzo zako, noma sana. Kwenye hiyo process zote, the ups and downs, mitafaruko, ni mafanikio gani umeweza kupata? Sababu unajua everyone anakuwa na jinsi yake anavyomjudge mtu. Wewe ni mafanikio gani umeweza kupata?
Ukiachana na mambo mengine, mimi nimekuwa inspiration kwa vijana wengi sana ambao wananiangalia. Watu wengi walikuwa hawaamini kwenye DJ, unajua.
Lakini sasa hivi unaona kabisa mwamko umekuwa mkubwa mara baada ya DJ D_Ommy kwenda international. Sasa unatambulika kimataifa, sio tu kutambulika, unapata mpaka awards. Unajua hiyo ni recognition kubwa sana. Kwa nini wasichukue labda watu kutoka Ghana, Nigeria, lakini kutokana na ushirikiano ambao tunao Tanzania kwenye kuvote nini. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wanatolea macho kwenye udj. Lakini ukiachana na mafanikio hayo, mafanikio mengine ndio hivyo, kuleta heshima kwa taifa, watu wengine kukuheshimu, mpaka wale wazazi ambao walikuwa wagumu mimi kufanya hichi kitu, leo hii wananisupport kuendesha maisha, kutimiza na wewe ndoto zako kama watu wengine ambao wanatimiza. Ya, ni hivyo tu.
Na kutokana na after hayo malengo yako uliopata, mafanikio yako, una malengo gani apart from hapo ulipofika, unataka kufika wapi?
Kwangu mimi naona kama vile bado, yani nadhani kama ni siku ndo kwanza saa 4 hivi inaenda saa 5. Kwa hiyo bado sijafika saa 6, bado sijafika saa 7 mpaka kwenda jioni. Kwa mimi naona bado, kwa sababu kuna kitu ambacho nakitaka kikubwa zaidi ya hichi. Na mimi waga sio muongeaji sana, mimi waga ni mtendaji. Kwa hiyo kitakapotokea ndo nitakwambia sasa hivi ni saa 6 au sasa hivi ni saa 7. Yeah, kwa hiyo kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja mwaka 2017, nadhani utakuwa ni mwaka wa kimapinduzi zaidi kwa D_Ommy.
Unajua tushazoea kuangalia watu kwenye social media, wana post picha, unajua fulani yuko hivi, alafu bila kujua ni vitu gani amepitia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa unaweza ukamwambia nini kijana?
Unajua bwana, kitu ambacho kinamguide siku zote kijana yote ni malengo. Mimi siwezi labda kuongea na wewe kwa sababu nitakupa moyo sawa, nitakupa moyo, lakini mwisho wa siku wewe ndo unajua malengo yako ni nini. Malengo ndo yanayomguide mtu. Kwa mfano kama wewe unalala saa 4, mimi nalala saa 8, saa 9. Kwa nini wewe unalala saa 4, mimi nalala saa 9? Kwa sababu ya malengo. Hii yote nafanya ili nitimize malengo yangu. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo spidi ya mtu anapofanya kitu inatokana na malengo yake. Kwa mfano kama malengo labda ilikuwa ni kufika tu sehemu fulani, umeshafika, huwezi kuendelea mbele kwa sababu malengo yako ndipo alipoishia pale. Sijui unaelewa ninachokwambia? Kwa hiyo ni malengo ndio yanayomfanya mtu akimbie. Sasa malengo yakikufanya uwe vile, wewe inabidi uwe focused zaidi, usiumbishwe. Kuna mtu mwingine anaweza kuambia, wewe unajifanya international, mbona huna hichi? Lakini wewe si unajua mwenyewe kwamba mimi nataka nini? Huwezi kumsikiliza, hawezi kukuyumbisha. Unataka uwe kama D_Ommy, D_Ommy mwenzako amepitia hivi. Kila mtu na njia yake. Kwa hiyo usiumbishwe. Kwa hiyo ukiwa na malengo ukawa focused, ni rahisi. Usiumbishwe yani kwamba mbona huyu kaniambia hivi, mbona huyu kasema hivi. No, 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 no. Watu ambao wana strive kuwa watu wakubwa hawataki kuyumbishwa kwa kitu chochote kile.
Asante sana.
Nashukuru.
Najua siwezi kuficha ile excitement nilionayo. As in, ni maneno machache lakini kwa mtu ambaye anaweza akakusikiza vizuri kwa makini, there is a lot ambazo anaweza akatumia akajifunza.
Yeah.
Shukran sana.
Nashukuru pia. Asante sana na pia niwapongeze na nyie Positivity. Unajua mmekuwa chachu ya maendeleo ya vijana wengi. Mimi nimezoea kuwafollow Instagram, kuona kazi zenu, lakini sasa hivi mnavyoenda kwenye level ya video hizi kuweka YouTube, na imani taarifa zinakuwa zinawafikia watu wengine, lakini pia mnaturahisishia kazi. Sisi watu wengi wanatufuata sana kwenye ma DM, Twitter, Instagram, wapi. Huwezi kuwajibu wote kwa pamoja, yani huwezi kuwajibu mmoja mmoja. Kwa hiyo kama hivi wakienda kuangalia inatusaidia pia hata sisi. Kwa hiyo Mungu awabariki na nyie pia, kazi yenu ni nzuri sana.
Barikiwa sana.
Poa, nashukuru.
Shukran sana.
Asante sana.
Ya, nilikuwa na DJ D_Ommy, mpenzi mtazamaji. Thank you for viewing us. Kama ulivyoambiwa, kama ulivyopata kusikia, it's never about the age. Umri hauhusiani na mafanikio kabisa. It's all about wewe unataka nini na unachotaka kufanya katika maisha yako. Determination yako, uvumilivu wako, discipline, Mungu, it's everything ambacho vitaweza kukuguide. Asante.
Flow.
Hello, thank you for watching. This is Pozi TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa na notifications zozote kwa ajili ya vitu tutakavyokuwa tukipost. Comments zako, ushauri wako, we kindly appreciate pale utapozipost hapo chini pia ili ziwe zinatupa mwongozo.